Mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru sana kwa ajili ya mibaraka ya watoto mikononi mwetu. Umewalinda wazazi hawa, ukawapatia mibaraka ya watoto. Leo wazazi hawa wanapowaleta watoto wao hekaluni ili waweze kubarikiwa na wewe, Bwana, tunakuomba upate kuwabariki watoto hawa, na kwa sababu wamewaleta kwa nia njema, na sisi wachungaji pamoja na wazee wa kanisa uliotutenga na kutuwekea mikono, leo tunawekea mikono ya mibaraka ya kwamba watoto hawa walinde, watoto hawa watunze, waepushe na magonjwa na hatari za aina mbalimbali. Tunajua ya kwamba wamezaliwa katika siku za mwisho, wakati hali ya hewa imekuwa mbaya, magonjwa yamezidi, vyakula vimepungua. Tunachoomba Baba, ukawabariki wazazi hawa, wapatie mapato ya kutosha, waweze kupata fedha, wawanunulie vyakula, wawapeleke watoto hospitalini, wawapeleke watoto hawa shule, wapate elimu itakayowafanya wakujue wewe, ili siku moja wazazi hawa pamoja na watoto wapate nafasi ya kurithi uzima milele. Ni nani ajuaye? Huenda miongoni mwa watoto hao tunaowaombea, wengine watakuwa ndio mashemasi ndani ya kanisa, wengine watakuwa wazee wa kanisa, wengine watakuwa ni wachungaji. Bwana, tunawaombea na kuwaweka mikononi mwako, upate kuwalinda wakuwe salama mikononi mwako. Tunaomba na kuamini kwamba umesikia maombi yetu, utakemea nguvu za giza kwa watoto hawa, utakemea nguvu za giza kwa wazazi wao. Watoto hao watakuwa salama na watakufanyia kazi, na siku moja tutakutana nao mbinguni. Hili ndilo ombi letu la tumaini katika jina la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu. Amina. Amen.
Amen.